Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Tupata nafasi ya kupiga story na Khadija Omar Kopa, mama mzazi kabisa wa Zuchu, na kuna mengi sana ameyafunguka kwenye interview hii. Sasa kabla sijakupa nafasi ya kwenda kusikia kile ambacho amekizungumza, naomba nikupe habari njema kutoka PMBet. Unaambiwa kuanzia spin ya shilingi 500 unaweza kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuondoka na magari. Kuna Nissan X-Trail ama Toyota Harrier. Nenda kwenye tovuti ya PMBet, ukiandika tu pmbet.co.tz unajisajili pale and then unakutana na promotion ya Royal Win Plus ambaye pia wewe itakuwezesha wewe Mtanzania ambaye unatazama sasa hivi, na furaha kiukweli. Itakuwezesha Mtanzania ambaye unatazama sasa hivi kuweza kujishindia magari, au sio? Sema nicktozy hajakwambia kwa sababu ndio nimeshakwambia. Hebu tumsikilize mama yetu Khadija Kopa, nini ambacho amekizungumza kuhusiana na mtoto wake Zuchu. Ehe, na kuna mengi pia amefunguka mama huyu, hebu msikilize.
Baba.
Hongera kwa show kali.
Asante.
Natamani kwa Bi Khadija kufahamu. Hivi ukiwa unapanda stejini, cha kwanza kabisa ni kipi unakuwa unafanya?
Sina ninachofanya na sababu najua tu kazi yangu na natazama washabiki walivyo wao katika situation gani, basi ndio mimi natumia nafasi hiyo.
Okay, sawa. Natamani kwako kujua, na naona kuna wasanii wengine kwenye stage kama hizi za bure wanapataga tabu sana kuperform, lakini kwako imekuwa ni kawaida tu kokote una perform. Nini hasa ambacho kimejificha kati yako?
Kwa hiyo hicho ni kitu ya changu cha mazoea. Alafu mimi hii kazi ya usanii kama iko kwenye damu, kwa sababu ndo kazi ambayo ilonifikisha hapa, nimesomesha watoto wangu kwa ajili ya kazi hii, kwa hiyo sina budi kuiheshimu.
Hivi Bi Khadija, ni vitu gani msanii akifanya brand yake inashuka? Ni mambo gani msanii akifanya brand yake inashuka?
Nidhamu, kuwadharau wapenzi wako, kudharau kazi yako. Kuna wengine akishakuwa anaona hamna watu au kama kazi ya bure anaripua ripua tu, lakini mie popote kazi.
Sawa. Kwa watoto wa kike ni wachache sana ambao wana nafasi kubwa kama ya kwako, ni wachache mno. Natamani kwako, kwa akili yako unavyoona, nini ambacho kinafanya wanawake wanakosa nafasi kubwa sana kwenye game?
Kufanya nini?
Yaani ukubwa wa game ku maintain status zao na kubaki kwenye game muda mrefu.
Wanawake unajua ni wanawake wengi wanategemea, wengi wao wanategemea kutungiwa nyimbo na kufanyiwa mambo yote ili aimbe tu. Sasa mambo hayo ndio mara nyingi wakati mwingine anawarudisha nyuma, kwa sababu watunzi wakati mwingine wanakasirika, na yeye akishatungiwa nyimbo akishakuwa maarufu, mtunzi anakuwa
Onyesha unapotumaga
hajali. Watunzi wanakasirika, wanakuwa hawawezi kukutungia nyimbo wakati mwingine, kwa hiyo unarudi nyuma. Lakini vile vile wakati mwingine wanapata tabu kwa ajili ya mambo ya ngono. Ukienda kwenye radio unaambiwa ngono, ukienda kwenye mambo sehemu nyingine nyingine ngono.
watoto
Kwa hiyo wanashindwa kuji maintain wao wenyewe na wanakuwa hawajiamini.
wanasema bado sijaona.
Maana kazi yote inatakiwa ujiamini, wala usijali, weka za moyo tu, hangaika, tafuta watu wakutungie, walipe, ingia studio.
Watoto wa Mnazi Mmoja
Lakini sasa hivyo wengi wao hawawezi, anataka pesa iwe yake peke yake, na hicho kitu haiwezekani.
wanasema onyesha vumbi, si ndio?
Bi Khadija, kwako natamani kufahamu, hivi mahusiano yanaweza kumfanya mtu akashindwa kupiga hatua kwenye kazi zake?
Hata sio kweli, mahusiano hayawezi kufanya mtu akashindwa kupiga hatua. Si wengine tumeshaolewa, tushaachwa, ushaolewa, ushaachwa, lakini bado uko katika fani yako. Kanikuta kwenye fani yangu, na kama bado naitaka fani yangu naendelea, labda ndio nimeshachoka.
Tunaona baadhi ya watu wanalalamika kipindi wakiachwa na wenzao au wakiachana, tunaona performance inakuwa ni mbovu.
Hiyo warichi wanangu, wazee watoto kutokea Mnazi Mmoja,
Unadhani walikuwa wameweka mahusiano mbele palipo kazi au nini?
Wanaweka mahusiano mbele, wanaweka mambo ya mapenzi, kazi mbele, alafu mambo mengine nyuma, kwa sababu kazi yako ndo kama mumeo, na mumeo madamu kakukuta katika kazi yako, unamwambia kabisa, mama, umenikuta kwenye kazi hii, kwa mimi nafanya shughuli hizi.
watoto wa Mnazi Mmoja, piga kelele. Tuendelee ama tusiendelee? Bwana, wazee wanangu, wazee wa Mnazi Mmoja, kuna diwani wangu kadondosha simu, hajaibiwa simu, na hiyo simu ni iPhone au vipi?
Labda we mwenyewe uwe umependelea kusema ah, mimi naacha, lakini wewe unajali kazi yako, hawezi kukutikisha mtu yote.
Hata kama umeichukua haiwezi kufanya chochote au vipi?
Wewe ni mama, lakini pia mwanao anafanya muziki, ni mwanamke.
Kwa hiyo zawadi iliyokuwepo leo, kuna mtonyo wa shilingi milioni 300,000.
Unapataga time labda kumwambia kuhusiana na swala zima la mahusiano, ni vitu gani asijihusishe navyo zaidi?
Lete nikukabidhi mimi, si ndio? Watoto wa Mnazi Mmoja, piga kelele!
Wala sina haja ya kumwambia kwa sababu yeye mwenyewe ananiona katika maisha yangu. Mimi nimeishi maisha ya vitendo, kwa hiyo watoto wangu wote wanaviona vitendo vyangu vilivyo.
Bwana, yule anaitwa DJ Don au vipi? Anaitwa DJ Don.
Kwa hiyo wao wanafuata nyayo, wana msimamo kwenye mambo ya mahusiano pembeni, lakini kazi muhimu.
Sasa wanangu, tunaanza kupari, si ndio? Tunaanza kufanyaje?
Hivi ni mambo gani ambayo mtoto wa kike hatakiwi kufanya kabisa kwa mwanaume wake?
Tunapari mpaka asubuhi leo.
Ni mambo gani ambayo mtoto wa kike hatakiwi kufanya kabisa kwa mwanaume wake?
DJ Don, are you ready? Leo ni hatari leo.
Kwa mumewe, sio kwa mwanamume wake.
Leo ni hatari, si ndio?
Sababu hatutakiwi kuwahamasisha watoto kufanya zinaa, tunatakiwa kuhamasisha kwa waume zao.
Na nimemwona mpaka Mchina ameshakuja. Ni hao. Ni hao. Okay, Mchina pia yupo.
Hatakiwa mdharau mumewe, hata ukiwa umekuwa star kiasi gani, usimdharau mumeo.
Anaitwa DJ Don kwenye zone hizo. Mimi naitwa Kubwa la Madui, pia naitwa Maneno, si ndio?
Wengine wakishapata nafasi tena wanadharau waume zao, wanadharau watu ambao wametoka nao mbali kama waume zao.
Donie. Donie. Tunachafua sasa mdogo wangu.
Haitakiwi, usimdharau mumeo, umwenzi mumeo, fanya kazi zako za nyumbani kama kawaida, alafu kama unaenda kazini unakwenda kufanya kazi.
Come on, wote sema we. Eti sema twende wote, come on.
Hivi Bi Khadija, kuna muda ulishawahi kuichukia mitandao ya kijamii kabisa?
Eh?
Kuna muda ulishawahi kuichukia mitandao ya kijamii?
Au
Wote sema twende we.
kuchukia, unachukia kama pale
Eti sema wote, come on.
inapotokezea jambo baya wakalisema ambalo halina ukweli, unakuwa unakasirika.
Tunaimba sauti ya juu, si ndio? Come on.
Lakini bila sasa, kwa sisi wasanii, bila mitandao ya jamii usingefika hapa.
Eti sema wote.
Kuna story ambazo zipo mtandaoni zinamhusu mwanao. Kwa namna moja au nyingine ukizikuta zile zinakuwa zinakukata hapa.
Eti mama say.
Story gani?
Za Zuchu amegoma labda kuimba kwa sababu Diamond amemtambulisha mwanamke kwenye jukwaa na nini.
Eti pesa. Come on.
Hivyo vitu kutana napo inakuwa vipi kwa upande wako?
Mimi hizo story sizijui, labda mumuulize mwenyewe, lakini sijui na wala sio vitu vya ukweli.
Come on.
Sizijui hizo story.
Hizi story wanasema Zuchu amekimbia ofisi kabisa kwa sababu ya mapenzi. Unajua kuzisikia?
Eti we, eti we, eti we.
Sijasikia.
Ikitokea mapenzi yanamchanganya mwanao, ni vitu gani utamwambia?
Eti we, eti we, eti we. Come on.
Hawezi kuchanganywa na mapenzi, anajua kazi yake.
Eti we, eti we, eti.
Hawezi.
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Ana misimamo yake, ana malengo yake.
Kwa nini unaamini Zuchu ni mwanamke bora sana kwa upande wako?
Ni maisha yake alipoishi nayajua, tangu nimemzaa mpaka pale alipofika najua. Kwa upande mwingine mimi yeye na mjukuu wangu mwingine wa kike wamejilea wenyewe, sababu mimi nilikuwa na fight kutafuta pesa wao wasome.
Come on. Niache we. Tunasema una mashaka, nakupenda wewe.
Zuchu kaenda mpaka India peke yake, kajicontrol, kasoma mpaka karudi, kachukua diploma.
Let's go, let's go, let's go, let's go, twende we.
Kwa hiyo mimi naamini ni mwanamke bora ambaye ana msimamo na kila anachoamua kukifanya.
We Simba na Yanga bingwa nani? We Simba na Yanga bingwa nani?
Kwa maana hiyo tusije tukategemea kumuona Zuchu anatetereka kwa sababu ya mapenzi.
We Simba na Yanga bingwa nani?
Sitegemei vitu kama hivyo.
Wanangu wa Yanga mpo?
Ikitokea bahati mbaya sasa, wewe kama mama utamwambia nini mwanao?
Let's go, let's go, twende sasa, mkono juu. Yanga wote mkono juu.
Sitegemei hicho kitu.
Let's go wote mkono juu.
Bi Khadija, mashabiki zako wanakupenda, labda inatokea nafasi ya wewe sanamu lako linahitaji litengenezwe, ni sehemu gani unatamani sanamu lako liweze kuwekwa?
Yanga wote mkono juu. Let's go we, nikisema Yanga unasema mwananchi. Yanga!
Unatamani sanamu lako liwekwe sehemu gani?
Yanga!
Sanamu langu?
Una nini maneno? Tulia DJ. Doni, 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 shika, Doni, shika, Doni, shika. Doni, shika. Kajileta mwenyewe huyu. Wanangu umo.
Hata sijui nikujibu nini, kwa sababu hutakiwi wewe useme, wanatakiwa wapenzi waseme, wanaokupenda waseme.
Wanangu wa Simba. Huyu vipi huyu? Kama unaikubali Simba piga kelele. DJ Doni, DJ Doni, DJ Doni, DJ Doni unashika mwanangu.
Kuna vitu vingine hutakiwi wewe ujisifu.
Wanangu wa Yanga mnapiga kelele wote.
Nashukuru sana.